Kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mambo mengi sana ambayo yanatokea katika soka letu hapa nyumbani Tanzania.
Ah,
Moja kati ya vitu ambavyo vinatokea ni kuhusiana kwenye issue kubwa sana kwa swala la usajili, na hilo ni jambo ambalo limekuwa sensitive kwa kiasi kikubwa sana tukiviangalia vilabu kama vya Simba pamoja na Yanga.
hela nyingi. Hichi mbona sasa hivi kwenye soko mwanangu.
Lakini swali langu la msingi ambalo najiuliza, kwa nini klabu ya Yanga ikimtaka mchezaji kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni rahisi sana kumpata? Mfano mdogo, Allan Okello ni mmoja kati ya wachezaji ambao walihusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Ala ni 2010
Tukajua kwamba pengine labda Allan Okello akaenda kutua pale katika viunga vya Wekundu Msimbazi Simba, lakini si hivyo.
na mic hapa nikiongea isikiki kule.
Tumeshuhudia juzi Engineer Said amesafiri mpaka kuelekea nchini Uganda kwenda pale Kampala katika klabu ya Vipers kwenda kuhakikisha kwamba yeye anaondoka moja kwa moja na Allan Okello. Nikasema kwa mawazo haya ambayo nayawaza, basi si kwa ubaya, acha nikazungumze na wakari wa dimba waweze kunipa ufafanuzi. Kwa nini wananchi Young Africans wanapomtaka mchezaji basi ni lazima wampate? Twenzetu wakubwa wakubwa. Naona James Sheka ananikimbia kabisa rafiki yangu.
Oh, inakuwaje? Oh, si mtu mkubwa sana.
Sijui tatizo nini. James Sheka 16 namhitaji kwa kiasi kikubwa.
Labda mna ugomvi.
Mimi na James Sheka tu ziko na ugomvi bwana. Bwana ndugu yangu
Ndio.
Khalid Zumba, mwamba kabisa.
Niambie.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekuja kukufuata pia nikataka nipate maoni yako na ufafanuzi wako. Story ambazo zipo ni Yanga kumhitaji mchezaji na kumpata kwa haraka. Lakini Simba wanaweza kuwa wanahusishwa na ule mchezaji ambaye Yanga wanaweza kaenda kumpata lakini wasimpate kwa haraka. Changamoto ni nini? Tatizo ni nini kwa mtizamo wako?
Kwenye issue ya usajili, si ndio?
Ndio.
Kwa sajili zinatofautiana duniani na kila nchi ina tamaduni yake.
Ndio.
Kabla kuja kwenye swali lako nitakupa mfano. Kwa sasa hivi kwa Ulaya, Madrid ikitaka mchezaji ni rahisi sana kumpata, na moja ya kigezo ambacho wanatumia kushawishi, ukifuatwa na Real Madrid watakwambia unataka nini, watakachokuuliza utaki UEFA. Kwa Ulaya hakuna mchezaji ambaye atakataa kuwa na kushinda UEFA Champions League. Madrid itakupa huo uhakika wa kushinda UEFA. Kuna wachezaji sio bora, mfano Hazard ni mchezaji mzuri, si ndio? Lakini alienda Real Madrid akakumbwa na injury, lakini licha ya injury zake nyingi amepata UEFA Champions League ambayo hakuipata huko alipotoka. Sasa ukiachana na hiyo, maana yangu ni kwamba wenzetu wanatumia makombe, kigezo cha makombe, mafanikio ya club kumshawishi mchezaji. Na unapomtaka mchezaji mzuri kwa sasa hivi, kwa dunia jinsi ilivyo, kiongozi wa timu mkubwa ndo anakuwa mtu wa kwanza kushawishi kumfata yule mchezaji. Ukikosa mtu ambaye anaenda kushawishi itakuwa ngumu. Sasa tuje kwa Young Africans, kwa nini wanafanikiwa? Young Africans wenyewe na kauli wanasema kwamba usajili wao wa msimu ujao wanaukamilisha msimu huu. Nani anafanya huo usajili sasa? Rais wa club, si ndio? Engineer Hersi. Yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kwenda kufuata wachezaji.
Ndio.
Kwa Simba na Young Africans, kocha anawapa ripoti, wao ndo wanaenda kutafuta mchezaji miaka yao yote. Yani ni nadra kusikia pendekezo la kocha, ndo tulisikia kwa Fadlu kwamba hichi kikosi na asilimia ngapi kasajili yeye mwenyewe, lakini mara nyingi ni wewe unasema nataka beki, alafu Simba na Yanga wao wataenda kukufuatia beki kwa vile ambavyo wanahisi huyu ndo anafaa kwa bajeti yao na kila kitu. Anachofanikiwa Yanga sasa hivi ni yule kiongozi wa juu ambaye ndo rais wa club kwenda mwenyewe kufuata mchezaji.